Mtazamaji wa VOT Media, hii ni Namna Tu Habari. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, mimi husema kile ambacho inatakiwa wewe ukijue. Sasa katika pitapita zangu, najua unaelewa, tukizungumza kuhusu zoo ni eneo ambalo wanyama wanahifadhiwa. Sasa kanda ya ziwa hapa kipekee kabisa tulipata nafasi ya kwenda pale Wag Hill Lodge and Spa, au sio? Tukipata nafasi ya kuzungumza na wenyeji pale, hususan wale wasimamizi wa wanyama na vitu kama hivyo, wakatuonesha wanyama ambao tulipata nafasi ya kuweza kuwaona, tabia zao na kile ambacho kinapatikana pale. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote kama nilivyokuambia. Nyuma ya kamera ni Masu Brand, ndo anahakikisha kwamba mimi naonekana hivi, na uchangamfu huu tunaupata kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Kwa hiyo twenzetu Wag Hill ukaone wale wanyama, then nikirudi tutakuja kuzijadili zile story ambazo tumezipata pale. Yo, mtazamaji wa VOT Media, hii ni Namna Tu na msema chochote hapa Comic Cliff. Leo nasema chochote kitu kuhusu Wag Hill Lodge and Spa, au sio? Pana vitu vingi sana humu ndani. Tutakwenda kukutana na mtaalamu ambaye atatupeleka tukaone wanyama. Unazijua tabia mbalimbali za wanyama, aidha kwa kuambiwa au kwa kuhusianisha na tabia yako halisi. Tutakwenda kuwajua wanyama ambao tutakwenda kuwaona ndani humu Wag Hill Lodge and Spa, au sio? Nyuma ya kamera ni Masu Brand, mimi naitwa Comic Cliff. Karibu sana brother. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Safi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gugati.
Mwanetu anaitwa Gugati. Hii Gugati ndio jina lako kamili kwenye NIDA?
Yes, ni jina official kabisa ambalo natumia kwenye NIDA na jina la kitaaluma kabisa Gugati Mirara Gureyo. So karibuni sana Wag Hill, tuko Wag Hill leo. So tunaenda kuangalia wanyama. Tuna spishi nyingi sana na tofauti tofauti. Spishi kumbele, antelopes na nani antelopes. So tutaenda kuangalia na kujifunza. So karibuni sana Wag Hill.
Tushapata baraka zote kutoka kwa ndugu yetu Gugati kwenda kuzijua species za wanyama. Bana, wewe unajiita mnyama? Hebu twende tukaone jina linalojiita huyo mnyama yupo. Twenzetu. Gugati, shukrani sana.
Karibuni sana.
Poa. Yo, kama nilivyokuambia kwamba tunaingia kuweza kuona wanyama ambao wanapatikana hapa. Ukiwa barabarani unavuka barabara ukiambiwa oh, vuka zebra, ukiona zebra simama, angalia huku na huku, zebra mwenyewe ndo huyu sasa. Au sio vipi? Unaweza kumshika.
Ya
Ana noma?
hana shida.
Na niliambiwa kwamba hawa jamaa mistari haijawahi kufanana, lakini ukiwaangalia kama wanafanana hivi. Hii issue ina ukweli gani?
Ya kweli kabisa, kama wanavyosema kwamba ni kama fingerprint ya mtu. Iko na upekee, iko na uniqueness. So ya huyu hapa haiwezi kufanana na yule pale. Ukiangalia kwa vizuri kabisa, ukiwa umetulia kabisa ndio utaona utofauti. Hazijawahi kufanana. Lakini utofauti kabisa ya ile inayoonekana zaidi ni dume na jike. Kuna dume ambayo imeng'aa zaidi alafu jike ambayo imepauka kama brown hivi. So jike ni more brown alafu more black and white ni dume. So namna pekee ambayo unaweza kutofautisha.
Hii ni exclusive kabisa. Kumbe black and white ni dume, alafu jike ana kama ka brown hivi.
Brown hivi. Lakini stripes zinaonekana kwamba ni white and black stripes, ila zile ambazo zinakolea zaidi ni za dume, ambazo zimefifia kidogo ni jike. Yani tofauti.
Huyu ni binti huyu.
Huyu ni mama pia.
Mambo vipi? Huwa haongei kumbe.
Wanaongea kwa hisia.
Huyu
Ukimuita tuko na majina yao, so tumewaname. Ndio namna pekee ambayo tunatumia kuwafundisha.
Huyu anaitwa nani huyu?
So huyu anaitwa Mama Ruben, alafu Ruben ndio yule pale.
Ruben ndio yule?
Yule pale, alafu huyu ni Kenyonyo, huyu hapo ni Joyce.
Kanyonyo.
So ukimuita anatambua, ukimuita anatambua.
Mwanetu.
Ndio namna pekee ambayo tunatumia kuwafundisha. Ndio maana sio kitu cha kawaida kwamba unaenda polini pundamilia anasogea hivyo. Wakisha kuwepo kwenye captivity ndio tunatumia ile kuwahudumia na kuwapa majina, kuwaita mara kwa mara, wanajitambua kwamba sisi sio adui wao, sisi ni rafiki zao, na mpaka sasa hivi unaona tunawaleta karibu.
Kweli. Safi.
Tunaishi nao, ni familia.
Safi. Bana, njoeni Wag Hill bana, vitu kama hivi. Unajua mimi nilikuwa nikipita kwenye hifadhi labda ya Mikumi wapi, nawaona tu kwenye basi pembeni nje, lakini hapa nimemuona kabisa Mama Ruby.
Ya Mama Ruben.
Mama Ruben. Safi safi. Bana, safi sana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tabia ya hawa pundamilia ukiachilia mbali, wana tabia fulani ya kulindana, kwamba huyu anaweza akageukia kule, huyu akageukia kule. Umeona kama alivyofanya hivi hapa. Hii tabia ni nature au inatokana na nini?
Ni asili kabisa na ndio defensive mechanism tunasema. Namna ambavyo wanajiweka ili kujilinda na adui. Akishafikia adui ni kwamba anafanya kuwampiga mateke akishafikia, lakini kuna ile namna anafanya kabla adui hajatokea ili kuweza kumuona kwa haraka na kukimbia. So wanasimama interchangeably, huyu anaangalia kule, huyu anaangalia huku, huyu anaangalia kule. The same na wild beast na nyumbu pia wanafanya hivyo.
Au wanyama wengi ndio wanafanya hivyo. Tunasema wale ambao wanakula majani, herbivore, si ndio? So wanasimama wanatizama sehemu tofauti tofauti kabisa ili ni kufanya kujilinda na dhidi ya adui.
Sawa sawa bana, asante sana. Sasa hawa ni pundamilia. Huyu mwanetu, huyu nani huyu?
Tunasema kama ushawahi kusikia wanasema swala, ana shida kabisa.
Huyu ana noma.
Familia pia kidogo, sing'ang'anie sana kidogo.
Pembe zake naweza kashika pembe. No, mbona nataka lete shari?
Hana shida, lakini kama ushawahi kusikia swala mkubwa zaidi kuliko wote ndio huyu jamaa anaitwa pofu, kwa Kiingereza tunamuita eland, common eland.
Na wale wanaitwa tandala.
Sio hao, sio tofauti na hawa hapa.
Tofauti na huyu.
So hata tandale hafiki in terms of kilograms kwa hawa.
Kaka kwema?
Anaitwa lianga huyu jamaa.
Anaitwa Lianga.
Lianga.
Lianga vipi?
Akisikia lianga lazima asogee.
Lianga, Lianga. Lianga. Hii sauti ngeni, huyu nani huyu?
Yes, lazima awe, of course hawezi kuitika, lakini ile kuelewa, kutambua na anatambua. So
Huyu anafikia kilo ngapi ukubwa wake? Maana ni kama ng'ombe.
maximum pofu kwa dume anaenda 700 mpaka 800 maximum. Tunasema almost ton. Lakini kwa majike wana range 500 600 kilograms. So ndio maana tunasema ni swala mkubwa zaidi kuliko yoyote yule. So hakuna swala mwingine anaweza kumfikia in terms of kilograms. Sawa. Yule ni dume pia, ila bado ni mdogo, huyu ni mkubwa, huyu ni mkubwa zaidi.
Kwa hiyo huyu ni faza.
So hao wote madume, alafu majike wako upande wa pili pale. Tumewatenga kwa sababu wako na watoto. So hiyo sehemu wanaingia wageni kulisha. So wakisha kuwa na watoto wanakuwa kidogo, wanakuwa na wakali kuwalinda watoto wao. So yes, so tunawatenga, ila muda mwingine tunawaachia wakae pamoja baada ya wageni kumalizika.
Kwa ajili ya protection. Sawa sawa. Bana, huyu ni swala mkubwa zaidi tumeweza kumuona hapa. Tumeona pundamilia, tumemuona swala. Yule pale tunaweza tukaenda kupigania story. Yule pale. Ukisikia nyara ya serikali, alama ya taifa, yule pale. Twiga, ukiambiwa mtoto ana umbo la twiga, oh, sijui una shape ya twiga, twiga ndo huyu. Sasa angalia huyo binti anayeambiwa anayefananishwa na shape ya twiga, ana shape kama hii. Bwana huyo. Bwana kule mbali kweli anatusikia, masikio yako mbali.
Lazima muite Eva. Eva. Umesikia?
Eva.
Fanya kama anachelewa lakini ndo ana sense hivyo. Yeah. So
Bwana huu noma, huu teke lake tunaweza tukapoteana hapa kama akiamua sasa kuomba ndo amefula.
akipiga ikajaa ni kufa. So unaweza ukaimagine na kwa namna gani tunaishi na wanyama kama hawa hapo, lakini kila siku tuko nao vizuri.
Hata Kenyonyo ana noma huyo.
Yeah. Ana noma kabisa.
Bwana Kenyonyo.
Wewe tulia, hana shida.
Haina shida eh?
Anakunusa kama ni familia.
Wewe mtazamaji vumilia, hivi vitu vya kawaida tu utavikuta WAG HILL, au sio? Wewe njoo WAG HILL. Wewe njoo kameramani. Kameramani naye anawaza. Njoo bana, unawaza nini? Eva. Kwa hiyo huyu Eva, Eva hataki stress kabisa. Eva, tupige story. Ni wa kike huyu.
Yes, ni jike.
Bana kweli. Bana, ukiambiwa una mwendo kama twiga, hebu waonyeshe bana. Waonyeshe. Ukiambiwa una mwendo kama twiga, unaona? Hataki hata stress. Safi sana bana, WAG HILL kuna kitu kizuri sana, mimi nimependa sana. Mimi nashukuru sana. Tabia ya twiga nzuri ya kipekee au tofauti ni ipi?
Ya kipekee ni ile tunasema ndo mnyama mrefu zaidi kuliko wote. Ile chakula anachokula ni tofauti kabisa na ambacho anakula wengine. Ni herbivore lakini ni browser, anakula majani ile ya juu. Specifically anakula acacia ile ya miba. So sio hii ambayo anakula wanyama wote, ile acacia tu. Sawa? So ndio upekee wake zaidi. Lakini pia ukiangalia kwenye mwendo wake, kwa maringo sana, kwa midaa sana.
Maana utulivu hana kabisa. Tulia, ona noma, Eva hana noma.
Kwa madaa sana na kwa maringo sana.
Kwa hiyo tabia ya pundamilia kama hawa kuwa na rangi tu, kutofanana rangi, I mean mistari yao, hata huyu naye ni vile vile.
Ya, ukiangalia hii hapo, hii ni ya jike. Iko kama imefifia fulani, kama brown hivi. Ila ya dume hiyo dot dot inakuwa nyeusi zaidi. Huyu ni Masai giraffe. So ile nyeusi ya dume inakuwa nyeusi zaidi kuliko hii hapo. So ndio tofauti mkubwa. Lakini hii hapo rangi yake haijakolea zaidi kwa sababu bado ni mdogo. Almost miaka 2 sasa hivi. Urefu wake wote huu bado ni miaka 2 almost sasa hivi. So anaendelea kukua kabisa, anaendelea kukua, anaendelea kurefuka mpaka maximum anafikia 15 foot kwenda juu.
Kwa kumbe last born kabisa.
So anaendelea kukua na uzito na ukubwa na urefu.
Bana, hizi nondo zote tunazipata WAG HILL. Hakikisha unakuja hapa uweze kujionea vitu kama hivi, au sio? Bana, sasa mimi nashukuru sana kwa kuweza kutuonesha pofu, kutuonesha pundamilia, umetuonesha giraffe ambaye ndo twiga.
Sasa hivi tuende kumuona mnyama mwingine, tunakwenda kumuona nyumbu. Ukisikia we nyumbu, tuende kumuone nyumbu sasa. Kaambia kameramani we nyumbu, tunaenda kumuona nyumbu pale. Bwana safi sana. Halo, Wagili. Yes, tumeziona tabia za wanyama ambao wanakula nyasi, hawa wanaitwa herbivorous Kiingereza, au sio? Tumeweza kuwaona, tumeweza kumuona pundamilia, tumeweza kumuona twiga. Kipekee kabisa nimekuja kugundua kwamba kumbe kwa wanyama ni tofauti na kwa binadamu. Wakati binadamu mwanamke ndio anajilemba zaidi, anajipamba kwa wanja, lipstiki, poda na nini, kuvaa vitu vya kung'ang'aa ili avutie. Kwa wanyama ni tofauti. Kwa wanyama ni kwamba mnyama wa kiume ndio anakuwa na nakshi nakshi, rangi ya kung'aa. Kama ni ndege basi anakuwa na manyoya ya kung'aa. Kama ni pundamilia basi ndio rangi yake inang'aa zaidi, inakuwa in black na white kabisa, na twiga ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio tofauti ambao nimeusoma pale katika story ambayo nimeipata kuhusiana na tabia za wanyama na maumbile yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukipata nafasi watembelea pale Wag Hill Lodge and Spa uweze kujionea kile ambacho sisi hapa na timu yangu nzima ya VOT Media tulikuwa tumekiona. Uchangamfu huu unapewa support na Mama Sabrina Fashion kama nilivyosema. Fika pale uweze kupata maduvet, makapeti ya kisasa, neti zenye ubora ili mbu wasiweze kuwa kikwazo kwako na malaria utayasikia redioni. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nyuma ya kamera ni Masu Brand, au sio? Kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Hii ni namna tu na wanyama.